Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutasoma kuhusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake KIBIBLIA? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayopata baadaye ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tutajifunza somo tena inahusu ndoto. Ukiota ndoto unakoga pahali na vitu kwenye mwili wako unakoga vinatoka kama magamba, na kwenye miguu yako kama vitu kama magamba, na kwenye mwili wako pia, kwenye miguu yako kama makegete, magamba. Unakoga hapo ulipoona unakoga, unakoga, unaota ndoto, unakoga wapi? Kwenye ofisi yako, taasisi yako, kwenye huduma yako, kanisa lako, kwenye biashara yako, unakoga vitu hivyo vinakutoka. Mungu anakujulisha nini? Vitu hivyo vinakutoka. Mungu anakujulisha nini? Utaandamwa, unaandamwa, umeingiziwa, umerudishiwa, umerudishiwa kibali, umeondolewa kibali cha kutengwa ulichokuwa unakitumikia kwa sababu ya makosa yako au dhambi yako, na umerudishiwa kibali kwa watu ulichokipoteza kwa sababu ya makosa yako au dhambi yako. Umetangaziwa kuwa katika kusanyiko la watu wa Mungu na umeondolewa roho ya kutengwa hapo ulipoona kwenye biashara yako, kwenye kanisa yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako hapo ulipoona, na umeondolewa roho ya kutengwa hapo ulipoona unaoga wapi? Hapo kwenye biashara yako, kwenye taasisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako. Biblia inasemaje ukisoma Mambo ya Walawi 13:1 mpaka 5? Biblia inasema nini kuhusu vitu vinavyokutoka mwilini mwako kama magamba? Unakoga vinakutoka kama magamba au kwenye mwili wako. Biblia inasemaje? Huo ni roho ya kutengwa au ni ukoma. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake na kikoko, yaani nimekuambia ni magamba au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapoletwa kwa Haruni, kwa kuhani au kwa wanawe makuhani mmojawapo. Na huyo kuhani ataliangalia hilo pigo lililo katika ngozi ya mwili wake, na kwamba malaika yaliyo katika hilo pigo yamegeuka kuwa meupe, na hilo pigo kuonekana kwake limeingia ndani kuliko ile ngozi ya mwili wake, ni pigo la ukoma hilo. Na kuhani atamwangalia na kusema kuwa yu mwenye ukoma. Kuhani atakuangalia, atamwangalia, kisha atasema, atatangaza kuwa atengwe. Roho ya kutengwa iliyosababishwa na dhambi au makosa au kitu fulani ulikosea kuhusu Mungu au kukosea kuhusu jambo fulani likasababisha upatwe na ukoma, hali ya kutengwa. Sasa ukiona unakoga, ina maana unarudishiwa kibali, unarudishwa katika kusanyiko la watu wa Mungu na kuondolewa mbali na kutengwa. Ukiona unakoga, kama ni biashara yako unarudishiwa kibali, kama ni kwenye taasisi yako, uchumi wako, kwenye huduma yako, unarudishwa hapo kazini, na unahuta kuwa mmoja wa watu waliotengwa, unarudishiwa kibali. Ukisoma pia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Naamani kamanda wa jeshi la mfalme wa Aramu alikuwa mtu mashuhuri aliyependwa sana na bwana wake, kwani kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliletea nchi yake ya Aramu ushindi. Alikuwa askari hodari, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Nimekuambia unaota umetengwa. Ukisoma hiyo hiyo 5 kuanzia mstari wa 9, na Naamani akaenda na farasi wake anamtafuta mtu wa Mungu ili amponye hali yake ya ukoma au kutengwa, amwombee. Naamani akaenda na farasi wake na gari lake mpaka mlangoni mwa Elisha mtumishi wa Mungu nabii. Elisha akamtuma mtumishi wake, Elisha naye anamtuma mtumishi mwingine. Akampe jibu Naamani kwamba amekuja kuponywa, ameshaelewa. Mtumishi wake akamwambia, nenda ukamwambie Naamani akaoge mara 7 katika mto Yordani, nawe utapona kabisa, utatakasika hali yako ya kutengwa kiroho, kiuchumi, kibiashara yako, ofisini kwako. Lakini Naamani alikasirika sana, akaenda zake akisema, nilidhani kwamba hakika atanijia na kumwomba Mwenyezi Mungu wake apitishe mikono yake juu ya mahali ninapougua na kuniponya. Isitoshe, je, mito ya Abana na Farpari ya huko Damasko si bora kuliko mito yote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga humo na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huko amekasirika sana. Watumishi wake wakamwendea na kumwambia, baba yetu, kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani gumu, je, ungelifanya? Sasa alikuambia tu jioshe ili upone, oga ili upone katika mto Yordani. Basi Naamani akaenda akateremka mtoni akajitumbukiza humo mara 7.
Kama alivyoagizwa na Elisha mtu wa Mungu, naye akapona kabisa, ngozi yake ikawa imara na yenye afya kama mtoto mdogo. Ndipo akarudi kwa mtu wa Mungu pamoja na watu wake, akasema, sasa najua hakuna Mungu yoyote ila tu Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tafadhali sasa upokee zawadi za mtumishi wako. Nakwambia, unaota ndoto unakoga pahali na vitu kama magamba yanatoka kwenye mwili wako. Mungu anakutakia mema, anakupenda, hujachelewa bado. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na kila aina hali ya kutengwa au ya kuondolewa kibali kwa watu kwenye uchumi wako, kwenye taasisi yako, kwenye biashara yako, kwenye kanisa lako, hapo ulipoona unakoga. Asante kwa kunisikiliza, hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia. Usiache kusubscribe hapo kwenye alama ya kengele kwenye simu yako, ili Mungu yale anakujulisha upate, anayekujulisha mambo yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kukujulisha, kutujulisha, tupate kujua namna ya kumwomba Mungu, ili eneo lako unalolifanyia au Mungu aliyokabidhi iwe ni sehemu salama. Kwa jina la Yesu, adui asipate nafasi kutumikisha na kukushikilia. Katika jina la Yesu akuachie, uwe na wakati mwema. Amen.